Namshukuru Mungu, leo ni siku nyingine tena, tupo Kigamboni. Tumefanya ukarabati kwenye nyumba hii, tumefanya ukarabati sitting, dining, corridor na sehemu ya jiko. Hii ni dining yetu, tumeweka molding hizo yenye papi moja kubwa juu hapo ili kuipa muonekano mzuri. Katikati tuweka vibox kama hivi. Dirishani hapa mlangoni tumeweka tuliweka gypsum, tukatengeneza arch kama hizo, katikati kwa kuna uwazi ambao unaweza kuweka kitu chochote. Kwa chini yake tumeweka taa kama hivyo unavyoona. Alafu kwenye huu mlango huu tukatengeneza arch zingine zenye mistari mistari kama hizi, kama jinsi unavyoona. Panapita na kutukeka tukatengeneza tena arch nyingine. Hii inawekwa kwa niaba ya kutofautisha kati ya sitting na dining. Au kwenye hii nyumba tumeweka kwa niaba ya kutofautisha kati ya corridor na dining, corridor na sitting. Hii ni showcase. Ipo design hiyo kama jinsi unavyoona, fundi akimalizia hapo kupaka rangi ya sufi hiyo.
Yaani kwa mfano, natolea mfano, nikiokota hela
Wewe utagotaje hela wewe? Muonekano wetu kwa huku unaonekana kama hivi.
saa 10, saa 9 au saa 8 ya kesho nikuone nyumbani,
Muonekano wa huku.
sawa?
Corridor yetu kama jinsi unavyoona,
Kama hujakamua alizeti, kamua usiku huu, yaani vyote
tumeweka molding hizo.
vikusanye
Vya huku tumeweka vibox juu na chini.
muda wote.
Alafu huku tumeweka kibox kimoja tu, yani kikubwa na kingine ndani yake, ili kutofautisha na kuipa thamani zaidi nyumba yako. Kwa mbele tumeweka kama hivyo unavyoona hapo, unaweza kuweka picha ile ya vioo, picha yoyote ile ambayo unaweza kuiweka wewe. Hizi ni arch tumetengeneza kwenye milango. Elisha
Kwanza mwana.
na hapa tena tumeweka hivyo.
Ya. Nani? Naungurumisha mwana urembo ule kwanza ule. Hii chumba naungurumisha.
Huo muonekano wa huko. Hii ni jiko tumetengeneza hivyo. Hii tumetengeneza kwa kutumia gypsum, ambayo kabati hili hapa jikoni huko tumeweka hivyo, afu tumeziwekea taa. Kwa hiyo tukuwashie taa kidogo. Hizo ni taa kama jinsi unavyoona, ambavyo unaweka vitu vyepesi hapo kama hizo glasi, vikombe na vitu vingine kama hivyo. Dada, tunasumbua.
Wala usijali.
Muonekano wetu kwa huku ni hivi. Hiyo kwenda kule chooni tumeweka papi kama hizo. Kitu kinakuwa ngali ngali, kitu buruburu. Na muonekano wetu wa huku korido inaonekana hivi.